Kimani Wamatangi, tumpige makofi mazuri. Na Mheshimiwa Brayo na Mheshimiwa Odhisi naona wako ready. Naomba tafadhali nafasi kuja ndio ili atufungulie na maombi tuendelee.
Naomba wateule ama wananchi wa Kahawa Sukari, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani na tusimame kwa heshima yake Mwenyezi Mungu. Your Excellency, Gavana wetu tupendaye Daktari Paul Kimani Wamatangi, waheshimiwa wote viongozi and all the protocols observed. Wananchi wa Kahawa Sukari, nataka silence ndio tuweze kuomba. Biblia katika kitabu cha First Timothy chapter number 2 and verses number 1 itatuongoza kuomba. Neno lake Bwana linasema, basi kabla ya mambo yote kama yale ambayo tunaelekea kuyapata hapa, nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, na haswa kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na maisha ya amani katika utauwa wote na ustahivu wote. Neno la Bwana. Tumeajibika kama wananchi leo, tumejumuika hapa kwa mwito wa kiongozi wetu, na zote tuko hapa ili tuweze kumshukuru Bwana kwa ajili ya kutupatia gavana aliye na maono kwa kaunti yetu. Jamani, kama mna agree na mimi, naomba kusikia nduru na shangwe ya gavana wetu. Mnakumbuka wananchi wa Kahawa Sukari, Kiambu County, tuliomba Mungu atupe gavana, walikuwa wengi, ama sio? Lakini Mungu akatupatia gavana ambaye anajali maslahi na maisha ya wananchi wa Kiambu. Today we are able to say Kiambu has been great again. Na sasa nataka tuombe tumshukuru Bwana. Mtakatifu Mungu Baba wetu, kwa neema yako nyingi katika maisha yetu, tunakushukuru ni kwa sababu ya kiongozi wetu gavana wa Kiambu County ambaye Bwana majeshi ulitupatia mwaka wa 2022, ambaye kwa njia kubwa amejitoa kwa ajili ya kuona kaunti yetu ya Kiambu imeweza kuwa mstari wa mbele, si tu kwa taifa la Kenya, lakini pia imekuwa tamanio hata kwenye mataifa ya nje. Katika jina la Yesu Kristo tunamuombea gavana wetu neema yako na amani yako. Tunamuombea uzima wako wa kiafya, uzima wako Bwana majeshi, hata wa nafsi yake. Na katika jina la Yesu Kristo tukimuombea katika kazi ambazo wanaendelea kutumikia wananchi na haswa kaunti yetu ya Kiambu, tunakuomba ya kwamba Bwana mkono wako Jehova Mungu kawe juu yake, ya kwamba Bwana ukamlinde tauni zote zinazopangwa na anga ya hila zote za wanadamu walio wahila na wengine ambao hutumiwa na adui kinyume na kuhujumu uongozi ambao Bwana wa majeshi umeteua. Tunamuombea gavana wetu Daktari Paul Kimani Wamatangi ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana utamlinda, utamuhifadhi katika anga yote anapoendelea na kazi hii. Na zaidi ya yote tuwaombea kaunti yetu ya Kiambu, ya kwamba Bwana amani yako itatandaa, ushindi wako, maendeleo Jehova Mungu ambaye imeshuhudiwa itazidi kuonekana pembe zote katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa awamu ya miaka 3 hii ambayo gavana wetu amekuwa akituongoza. Tumeona mkono wako Bwana ukiwa pamoja naye. Asante Bwana kwa serikali yake na viongozi wote ambao wanamsaidia kazi. Tunawaombea Bwana hekima na maarifa yako, ya kwamba Bwana majeshi utazidi kuwajaza, na zaidi ya yote Bwana utazidi kuwaongoza. Naombea wananchi wote wa Kiambu ya kwamba Kiambu itakuwa na ushindi wako zaidi. Twaomba amani yako Kiambu, ya kwamba amani yako itatawala. Emmanuel kuwa pamoja nasi mahali hapa kwenye hii kongamano ambayo sasa hivi inaanza chini ya mwongozo wa gavana wetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amina. Asante sana.
Basi naomba tukae chini, tunaomba tukae chini kidogo. Situpigie gavana wetu makofi mazuri, si ndio? Na pia pamoja na Mheshimiwa Odhis Power, Mheshimiwa Brian, tuko na Chief or the Chief na.
Karibuni sana na chief. Naomba tafadhali, kwa sababu ya gavana tuko na mzee. Tulikuwa tunaomba gavana kwa muda wa dakika moja. Niko na mzee ako na bibi wawili. Mzee mkongwe, naomba wakuje. Wanaimbanga wakiwa pale nyumbani. Wacha tuwapatie dakika mbili tu wacheze, tuwaone vile wanachezanga pale nyumbani jameni. Huyu mzee ako na 95, huyo bibi ako na 94, naye yule ako na 93 years. Wacha tuwapatie, cheza DJ hapo. Chezeni sasa. Uone vile wanachezanga. Cheza ndio hiyo. Wacha tuone vile wanachezanga pale nyumbani. Gonga. We! Hiyo ni kali. We ndugakĩmũhe kisi haha we Ngai. Ah! Cheza ndio hiyo. Aya. Huyo ni mzee ako na bibi wawili. Wakiwa pale nyumbani kabla wakule anakuaga wanacheza kidogo. Ah! Wewe cheza. Ai. Ai. Hiyo ni kari. We, mpaka anachukua mguu juu. Inaleta. Naona mzee vile anacheza huyo. Asante. Wapi makofi kabisa? Kujeni. Kujeni, kujeni msalimie gavana, kujeni. Nyinyi ni kujeni msalimie gavana. Ndio huyo mzee, tunaanza na mzee. Ako na 95 years. Oh, imagine 94 years. Wapi makofi ya gavana wetu? Ndio huyo mam. Ni mzee ako na bibi wawili na hapa sio mchezo jameni. Naye ofisi ndio huyo ameingia hapo. Asante. Asante. Asanteni. We, Ngai, angalia ni arathima. Kwa hiyo ndio kubariki. Hivyo ndio huyo amembariki vile amefanya. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Kwa muda, kwa sababu najua tunaenda habari, taka nipatie mheshimiwa. Si gavana amefanya mzuri? Si tukaribize gavana, si ndio? Cheki cheki, mnafanya hivi. Anaenda 2 times, si ndio? Fanyeni hivyo, fanyeni gavana hivyo. Fanya hivyo mpaka na mheshimiwa, mpaka mheshimiwa Brayo na ofisi, fanyeni hivyo, ndio hiyo. Hapo ndio tunakula jameni. Na sisi tuko, si ndio? Asante sana. Hivyo ndio tutakuwa tukiendelea, si ndio? Ebu wale wanakuja ndio waone vile tunafanya. Sasa kwa mtandao ndio inakula, si ndio? Si ndio? Kwa mtandao itembee, si ndio? Fanyeni hivyo sasa ndio iende. Wapi watu wa runinga? Mulika hao watu wa runinga. Hapa ndio tuko na gavana wetu pamoja na MCA. Thank you kwa sababu ya kazi mzuri. Taka nipatie mheshimiwa this power. DJ weka panga mheshimiwa. Wacha nipatie mheshimiwa of this power. Ndio naye Brayo aingie. Cheza ndio hiyo. Cheza kidogo ndio hiyo. Wewe. Ah! Hata mheshimiwa Brayo ujiandae. Aya! Hiyo inaendaga hivyo. Inaendaga tu pole pole. Cheza. Gavana ni mtu wa kuunganiza makabila. Ndio hiyo. Asante DJ.
Haya, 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 asanteni sana warembo wangu, asanteni sana. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Wangapi wanapenda Yesu? Nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Oh, this power. Oh, this power. Wamatangi power. Imbala power. Vijana power. Wamama power. Vijana hai. Wamama hai. Warembo nywe. Asanteni sana. Our Governor Kimani Paul Wamatangi, Baba Gitau na Wambui, MCAs ambayo wako hapa, wafanyikazi wote wa serikali, our chairman wa welfare Mwaniki, nimeona senior Honorable Waiganjo MP2B hako hapa, na wananchi wa Kahawa Sukari, habari zenu? Muko salama? Mumefurahia? Munapenda this power? Munapenda Wamatangi? Munapenda Imbala? Munapenda huyo governor? Munapenda Paul Kimani Wamatangi? Kwa nini mnijibu vile nataka? Oh, this power! Munapenda governor mwenye anaunda barabara, Baba Gitau, Baba Wambui, Bwana wa Mama Wambui. Asanteni sana. Mimi nimefurahia governor, karibu Kahawa Sukari na Wendani. Leo sitaki kuongea mengi sababu tuko hapa na watu wa Kahawa Sukari na watu wa Wendani, si ndio? Alafu pia tukitoka hapa tunaenda Q, na tukitoka Q tunaenda Githurai. So hatuna wakati. Mimi nataka kusema tu kidogo, governor. Kwanza nataka kushukuru watu wa Kahawa Sukari ambayo walinichagua. Mulinitoa kwa mjengo mkafanya leo navaa kiatu mzuri. Mulinitoa kwa mjengo leo nasavaa shati mzuri. Mumefanya nimepata mshahara. Mumefanya nimepanda ndege. Mumefanya nimeingia assembly. Asanteni sana, Mungu abariki. Ya pili, Bwana Gavana, mimi nataka kushukuru. Kazi ambayo umenifanyia imefanya watu wa Kahawa Sukari wanaona mimi ni mtu. Ukiona hii furaha yote wanafanya hapa, si ati ni girlfriends wangu, ni ile kazi tumefanya na wewe. Oh, this power. Warembo hai. So gavana, mimi nashukuru wewe mwenyewe, wakati nilichaguliwa na wewe umeniwekea barabara saa hii barabara 7, tumpigie makofi. Tumeweka siwa kutoka Ndiahini tumeweka mpaka hapa Engen, main siwa ya Kahawa Sukari. Governor, umeniwekea maji. Watu wa Kahawa Sukari kutoka 2011 almost 70% wako na hata maji ya kukunywa. Leo wanaweza kunywa maji. Mimi nashukuru. Governor, wakati uliona kutoka Moyoko mpaka huku Githurai na hapa Sukari mzima, tulikuwa tunaenda hospitali pale Githurai. Governor, umeniletea hospitali. Hospitali imejengwa na imeisha, tumpigie makofi. Na juzi ameweka perimeter wall eka 2, hiyo tumemaliza. Hapo ndani tumejenga public toilet ambayo ukiingia kwa hospitali unaenda na ni choo ambayo hata unasafinya maji toke, sio ile ya kuchimbwa. Tuseme Wamatangi power. Tumetengeneza park na wewe ambayo hata watu wengi saa hii wameoana hapo, wanaenda wanakaa wanapatana na wanaoana. Si tupigie makofi. Ndani ya hiyo park iko na choo poa sana, si mliona? So governor, umenifanyia kazi mingi, nikianza kuhesabu hapa tunaweza hesabu mpaka jioni. Governor, hapa tuko sasa, iko watu wakati nilichaguliwa walifence hii shamba hivi na mabati, na ulinisaidia tumetoa, na sasa hapa tumestakiwa wewe na mimi, tuna case. Usiniwache kwa court, tu case mpaka mwisho turudishe hii shamba. Na governor, Pale tulianza kujenga choo ambayo ilisimama pale. Hii shopping center yote hakuna public toilet. Please governor, mimi nijengee, mimi nitalinda. Mimi nitalinda, jenga hiyo choo, mimi nitalinda na hao vijana na hao mama. Mtakubali bomolewe tena? Si tutalinda? Governor, mimi iko kitu, wao watu iko watu wa sukari wengi hapa, iko kitu wanataka niseme. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Baringo Road. Baringo Road. Governor, mimi nilipitisha pesa bunge. Sasa wewe kutoka pale mpaka pale watu wawezi 200 meters. Baba Wambui, mimi nimekuomba. Mimi nimekuomba. Usipoweka hii barabara mimi naenda nyumbani. Na nikienda nyumbani hawa mama wote wataenda wapi? Mimi nimekuomba niweke hii barabara, nitolee aibu. Tumekubaliana hiyo? Si mimi nimeomba? Si atajibu hapa? Gavana, mimi nashukuru sababu juzi tumeketi na wewe na tumepima barabara, ulituma injinia, mimi nashukuru. Tumepima barabara 7 hapa Kahawa Sukari last week ambayo tunataka kuweka kabro. On top of that tulikuwa na wewe asubuhi na tumeongea juu ya hiyo barabara kutoka pale iende mpaka pale mwisho. Mimi gavana, ile kitu nakuomba na nakupenda sana ni vile umesaoa, ningekupea msichana Mjaluo dada yangu. For this power Wamatangi, mimi nakuomba na heshima nibadilishie hii face ya hii sukari hapa, ndio tumebakisha hapa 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 hapa. Weka ile lami, mimi najua nguvu yako hapa, weka kila kitu ile unasaweka, ile Mjaluo anazatembea juu. Angalia gavana, kiatu yangu. Sasa imagine mimi ni Mjaluo aki natembea kwa hii vumbi. Nitengenezea hapa tu. Mimi najua Baba Wambui wewe ni mtu unanipenda na tunapendana. Si gavana amekubali? Ya mwisho mimi nimemaliza. Siasa tulisema hatutapiga siasa saa hii. Nasikia uchungu sana. Kama Wamatangi anakuja anjenge hospitali anaweka bara. Muliona hii lami iliwekwa 15 years ago. Tumeweka hii lami kutoka hapa mpaka Ndiaini, lami mpya. Ilikuwa imeanza pothole, mama wakati anataka kujisaidia kusaa angefika Ruiru anazaa hapa katikati. Si tumetengeneza? Alafu watu wengine wanaandika group wanapiga huyu governor. Ati hizo kasi, ati sigo this na Wamatangi, ati hizo kasi ni serikali. Iko serikali kuliko sisi. Iko. Sisi ndio serikali. Sisi ndio mlipigia sisi kura. Ati ni kitu governor ukiunda barabara, iko jamaa mwingine hapa na ka girlfriend yake mwingine hapa, sijui anaitwa jui tu jina yake. Wanashinda wakiandika group wanakupiga wewe. Nasikia vibaya sana. Mmekubali endelee? Ati juzi nimeona amepanda gari juu, ati anasema incoming MCA Kahawa Sukari. Kura yetu iko Githurai. Sasa mimi nataka kusema hivi. Wacheni hata ni sababu sijibu. Nataka kwanza tufanye nini? Kasi. Tufanye nini? Kasi. Next year. Sema next year. Next year tunaanza siasa. Na gavana, mimi nitaanza siasa kama Baringo Road imewekwa. Nitaanza siasa yako kama barabara ya Post Road imewekwa. Nitaanza siasa yako kama Koinange imetengenezwa. Na gavana, hiyo Koinange tunabadilisha jina na tumeketi chini tuite Kimani Wamatangi Road. Tupige makofi juu ya hiyo. So gavana, ujue iko kazi ukifanya jina yako ya barabara itatoka hapa. Mimi nimekubali umenifanyia. Na ujue hata mwanamke anazaa mtoto ya kwanza, anazaa ya pili, anazaa wa tatu. Sasa mimi nataka unifanyia kitu ya tatu. Nimeona Mheshimiwa Gathuga amefika, si tumpigie makofi. Huyu ni mama yetu na anaishi huku. Sasa si tumekubaliana? Wangapi wamekubali 2027 Wanaenda kuwekea Odhis Power kura, nione kwa mkono. Wangapi wamekubali 2027 wanaenda kuwekea Brian Imbala kura, nione kwa mkono. Wangapi wamekubali wanaenda kupigia Kimani Wamatangi Baba Gitau kura? Oh, nyinyi ni wajanja. Nyinyi ni wajanja. Mnataka kupigia Wamatangi kura, mnaniwacha. Mungemjua bila mimi. Nyinyi wangapi wamekubali kupigia Kimani Wamatangi kura, nione kwa mkono? Wangapi wamekubali watapigia Odhis Power kura, nione kwa mkono? Wangapi wamekubali watapigia Brian Imbala kura, nione kwa mkono? Asanteni sana. Ile kitu nataka kusema, unaona huyu Wamatangi huyu, unaona huyu Wamatangi huyu, Wamatangi amesumbuliwa na wale watu wanataka pesa. Ati Wamatangi wakati anaunda barabara wanaona heri wakule hiyo pesa na watoto yao, lakini watu wa sukari wasipate barabara. Tunasema saitani isindwe. Wakati tumetenga pesa ya hospitali, iko wakati wanaanza kusema Wamatangi sijui wanataka kukamata. Mimi nataka kusema leo, siku ile watajibutu kukusa Wamatangi, sisi tutabomoa kila kitu, kila mtu aende kwao. Si tumeelewana hiyo? Wangapi watasimama na Wamatangi nione kwa mkono? Gavana Wamatangi, mimi nataka kusema hapa na usione ni matusi. Kifungu ya pesa ya Kiambu weka kwa mkwapa hapa ufunge. Ikiumana kabisa weka kwa mfuko, usipeana. Ikiumana kabisa wanataka kukusika, hata usikilie kwa makende huku ufunge kabisa. Wamatangi power! Afungulie pesa ya Kiambu ama asiwachane? Si asikilie pesa. Wamatangi power! Nikimaliza, sisi wamama hai, vijana oe, wamama nywe. Haya, sasa mimi nataka kuita viongozi kidogo wasalamie, sababu hakuna wakati. Si mnajua mimi napenda nyinyi. Mimi nilisema niko na bibi wangapi? Si watatu? Wangapi wanajua niko na watatu? Nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Leo niseme majina ya bibi wangu. Niseme majina. Niseme bibi yangu namba 1 anaitwa Kahawa Sukari Odhiambo. Namba 2 anaitwa Wendani Odhiambo. Bibi namba 3 anaitwa Moyoko Odhiambo. Si leo nimesema? Si mmewajua? Sasa before niite Imbala, nataka ukiitwa hapa, sababu tunatoka hapa tunaenda queue na level tukienda tuko na watatu, na mimi lazima niongee hivyo sababu mimi ni Mjaluo, ni culture. Sasa mimi nataka kuita Honorable Waiganjo atusalamie. Nione makofi ya Waiganjo. Waiganjo. Governor huyu Waiganjo amefika hapa na sababu yeye ndio nilichukua kiti kwake. Kura yangu ilikuwa mingi kumliko. Lazima nimpe nafasi. Waiganjo, you are my senior na nakupenda sana. Salamia watu wa Kahawa Sukari na Wendani.
Asante Mheshimiwa Odhiambo, Gavana Wamatangi, viongozi wenye wako hapa, wenye wamechaguliwa na officers wako na wananchi wa Kahawa Sukari, hamjambo? Hamjambo tena. Unajua si kawaida kiongozi mwenye amechaguliwa alafu anaalika mpinzani wake akuje aongee kwa mkutano yake. Unajua si kawaida. Lakini huyu Odhis huyu tumejuana miaka 20 iliyopita. And Your Excellency, huyu kijana tulisimama na yeye 2007, 2012, 2017 nikashinda yeye na 2022 akanishinda. Shida moja tu mimi niko na yeye. Wakati nilimshinda 2017 nilienda kwake asubuhi nikamwambia pole na nikampatia 20,000 ya kununua mifupa ya supu. Lakini 2022 wakati alinishinda Alinitumia 2500 kwa simu. Kwa hivyo Mheshimiwa Odhiambo, uko na deni yangu, na ninasema hivyo mbele ya watu wa Kahawa Sukari. Lakini nimpongeze pia kwa sababu wakati tulikuwa kwa siasa nilimwambia tafadhali zile miradi zote nilikuwa nafanya hakikisha umemaliza. Akaniambia tutaongea na gavana Wamatangi, na ni kweli zile park ilikuwa pale tulikuwa tumejenga haikuwa imeisha, ikaisha. Hizi walk path zote ziko sawa, mataa ziko sawa, lakini kitu moja Odhis anasema hawezi maliza kabla waongee na governor. Kwa hivyo hiyo kazi umefanya na mumemalizia vizuri. Na nikikuja kumalizia, mimi mnajua mimi ni wa hapa na mimi naongea ukweli, na tutaongea na nitachukua dakika moja peke yake. Niseme nilikuwa nafikiria 2027 nitakutana na huyu jamaa, lakini wakati nimeangalia ile mambo yote nilikuwa nimesema nitafanya, anaendelea kufanya. Na kwa sababu mimi ni mtu mjanja na niko na uongozi ndani yangu, nikaona hata kama mimi ni mtu wa one term pale juu, mimi naona kama tutasema two term hapa chini. Na nasema hivyo kwa sababu huwezi sema two term kwa mmoja kama hujasema kwa mwingine, kwa sababu wameshikana hivi, governor na MCA. Lakini governor, nikwambie kitu moja, na Odhis amesema hapa, ile kitu ilinipeleka nyumbani ni hii Baringo Road. Na hiyo Baringo Road kama haitatengenezwa, ile kajia nilipitia Warai ndio Odhis atapitia. Na unajua Odhiambo hataenda peke yake, mtaenda mkiwa wawili, vile tu tunamchagua. Kwa hivyo Baringo Road muangalie. Ya mwisho, mimi unajua ni mtu mjanja na mimi ni msomi. Niangalia ile kazi inafanyika hapa, nikaona kama itaisha by 2027. Na mimi nikaona kwa sababu niko na nguvu, hii constituency ya Ruiru, hii constituency ya Ruiru imelala. Na kwa sababu nilikuwa na kura mimi nikasoma katiba. Nikajua 2027 ni mbali sana, sitagojea. Na katiba haijaambia sisi tujichague. Mimi sasa nikakaa kwangu, nikajiita mkutano, nikajichagua, nikakuwa MP wa Ruiru acting. Hata bibi yangu hajajua anakaa na mbunge nyumbani. Na nikasema hapa, rafiki yangu Mheshimiwa Esther Gathogo ako hapa. Huyu jamaa wameng'ang'ana 2 terms. Na sijui na ni mama mwenye rafiki yangu, lakini ameshindwa kutoa yeye. Mimi naomba Esther Gathogo wakati ukifika anipatie nafasi ndio niweze kung'ang'ana na huyu jamaa mpaka dakika ya mwisho. Na mimi mnajua mimi ni mtu wa DCP. Na kiongozi wangu ni Rigathi Gachagua, huyo ndio mimi kiongozi wangu. Na hii chama hii ya kina ya our governor ni chama uongozi wake hauna adabu. Juzi juzi tuliona mama wa kutoka pale Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire, na ndio maana nasema hivyo. Yeye anaingia kaunti ya Kiambu kwa function kama hii na anataka sasa kuintroduce governor Wamatangi kwa kwetu sisi. Hiyo ni kukosa heshima kwetu sisi. Na hiyo ndio maana mimi, kwa sababu tutaenda pale, kuna by election pale mbele, tutaenda mpaka kwake, hiyo lazima atatujibu kwa nini yako na madharau na governor. Nimalizie niketi niseme hivi ya mwisho kabisa sasa. Mungu awabariki nyinyi wote wa Kahawa Sukari kwa sababu mliona kunipatia nafasi ya kufanya kazi. Na vile mliniambia tupatie Odhis kwanza, Mama Esther akikuja pia mwambie, kwa sababu tumekupatia nafasi moja, ya pili, ya tatu, hivyo na mimi watapatia nafasi. Mungu ambariki kutoka kwenu Ruiru Acting MP 2027. Asanteni sana.
Asanteni sana, asante sana Honorable Waiganjo, ameongea kitu ya maana sana. Amesema niendelee, niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Kama Waiganjo ndiye amesema, sasa nyinyi simumalize. Ya mwisho Mheshimiwa Waiganjo, kabla hujaketi umesema niko na deni yako, ulinipea 30 25,000 nilikuwa na shida na mimi nikakupea 2500. Hata serikali ya Kenya iko na deni, nitalipa tu. Honorable Esther Gathogo, tafadhali mama, unene tu kidogo sababu tunaenda mbali. Waiganjo ameongea sana.
Ai mangai mungenagia ĩ mwanyona mugaga ngemi ĩ twara raini ngakora ithandũkũ rĩtirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimejua ya kwamba hapa kuna watu wa Mwihoko hai, watu wa Wendani hai, Kahawa Sukari hai. Your Excellency the Governor, mi sina mambo mengi. Nilisema hata kama sina mtoto ambaye anapewa basari, kiongozi akija kwa mtaa, si ni mtaa yetu, na kama hatupigani na yeye si tunamkaribisha. Kwa hiyo niyo Wamatangi ndinagira basari. Mimi nimekuja kukuambia karibu kwa kijiji yetu. Kwangu ni hapa nyuma, ukimaliza unaweza kuja kikombe ya chai. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi. Waiganjo gwika ati muno tikuo guciara, we gũa gũa, kwa sababu wakati ukifika tutafanya nini? Tutajua, si ni kweli? Mimi leo nimekuja, sitaki kuongea mengi. Yangu mimi husema nawapenda sana nyinyi wote. Ile jina ambayo mlinipatia, hiyo ndio saa zingine na kulianga na heshima ile mlinipea wakati nilikuwa kiongozi wenyu. Na mimi niwaambie, wakati huu kama vile governor husema, ni wakati wa kufanya kazi. Hii kuhaiki sana haitatusaidia. Tukihaiki sana, governor ataweza fikiria siasa zimefika, aache kupeana basari akibie kwa siasa. Kwa hivyo lazima tupunguze nini? Hata kama ziko kwa damu, hata kama sisi hatujabeba mtoto. Mimi hawa wanaume akina Waiganjo niliwaambia saa zingine wakikosa mama wanahangaika. Kwa hiyo Waiganjo usijali, mama atakuja tu na mtasukumana na hao wanaume, unasema tutajua hawa watu wataamua, si ni kweli? Kwa hivyo mimi sina mengi. Mungu akubariki governor, watoto wanaendelea kusoma, na ukienda mahali usikose kuniambia. Ile vita sisi tunapiganaga huku ni ya mtaa. Saa zingine tunapiga huyu, saa zingine tunasema ni yeye. Hiyo ni siasa, si ni kweli? Kwa hivyo tushikane pamoja, ndio wodi zetu Ruiru constituency yote wodi 8 tuweze kupata umaarufu kwa uongozi wa kiti ya governor. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, governor, we nĩwe governor wa mbere gũkuhĩrĩria andũ macinani. Wewe kama sasa utapotea juu watu wanakutusi, rĩu nĩ haku rĩu we. Lakini ukitusiwa sana unakaribia zaidi, ndio watu wakuwa. Hata mimi saa hii naona tu kama nimeanza kuwakaribia. Sijui kama kukaribia watu ni namna hii. Mko sawa? Mungu awabariki sana. Tutaenda tukiomba Mungu. Mwenyezi Mungu ndio hupeana uongozi. Na mimi nikiangalia Mwenyezi Mungu ananiambia Esther nduchapite, wewe thiĩ ũkahora nĩ ũgwĩka atĩa? Si Mungu ndiye tunaomba. God bless you, nawapenda. Asante.
Asanteni sana. Huyu ni Honorable Esther, mnamjua. Sasa wakati imefika hapa, nataka kuita MCA wa Kahawa Wendani aongee, alafu atapitia, ngoja kidogo, alafu atapatia Kameno I introduce MCAs wale wako hapa, alafu tuite Baba Gitau. Sema Baba Gitau. Wamatangi power. Angalia vile anakaa, eh? Si yako sawa? Si yako sawa? Si Adodhisa yako sawa? Leo tumekuja hapa na basari. Ndio imeleta governor hapa. Hizo mabarabara yote tumemuomba, tumeongeza. Lakini ameletea sisi basari. Kahawa Sukari na Kahawa Wendani tulikuwa na jina mbaya juzi. Wengine wanakosa basari governor sababu mwingine ana apply hapa na ana apply wapi? Wendani. So hiyo unakosa. Kama saa hii kwa watu karibu 20, watu karibu 12 wamekosa basari juu ya hiyo kitu. So please, kama umeenda umeapply Wendani, kaa Wendani. Kama umekuja kwa this, kaa kwa this. Asanteni sana. Honorable Mbala, karibia. Salamia watu.
Kiambu hai! Kiambu hai! Wamatangi power! Wamatangi power! Oh this power! Oh this power! Imbala power! Imbala power! Mimi siongei mingi kwa sababu leo tumekuja juu ya basari. Nianze na kusema tumechelewa, watoto wamefukuzwa kutoka shule. Situongee ukweli. Lakini hii ni kwa sababu tunapigwa vita ya kitu kimoja. Gavana, naomba usikubali. Kuna watu wanataka kutoa basari. Mmesikia hiyo kitu? Mmeisikia? Mnataka basari itolewe? Mnataka basari itolewe? Gavana, kitu ya kwanza usikubali basari itolewe. Hii basari ndio inasaidia wamama wetu, ndio inaweka watoto wetu kwa shule. Kitu ya pili gavana, nakuomba na naomba hii kitu sana, kwa sababu hata hapa nimeona kuna mzazi mmoja alikuwa amekwama Thika, nikang'ang'ana naye, naelewa kwa hapa. Gavana, tunaomba waturudishie Linda Mama. Your Excellency, kama hao watu hawataturudishia Linda Mama, turudishie Wamatangi Care. Unajua wakati ulikuja ukafanya registration, ward yangu niliweka watu moja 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 2600. Kwa watu 2600. Mtu yoyote alikuwa amerejista kwa Wamatangi Care. Leo hii akiadmitiwa hospitali mimi sinanga wasiwasi kwa sababu najua hakuna mchango. Lakini yule mtu ambaye ana Wamatangi Care ako na hii sijui ndio sha shisho sijui ndio nini, gavana, hapo kuna shida. Naomba uturudishie Wamatangi Care ama utusaidie turudishe Linda Mama. Tukirudi kwa masuala ya maendeleo, gavana, kwangu nilikuwa nimelimwa kama burukenge kwa sababu ya barabara. Nimetoka Kahawa Wendani saa hii, kama wale watu uliwa instruct Monday wakuja wapime barabara, wameanza kupima barabara. Mimi nataka kukuambia asante. Jana watu wa kuweka ECD ya pili walikuja wakapima. Leo daraja bado inaendelea kumaliziwa hii ya pili. Tumebakisha sasa daraja ya Bosnia. Governor, nimeona pia street lights umeniongezea zingine lakini hazijatosha. Kwangu bado ni giza na, I mean kwangu ni ward ndogo na kuna giza mahali hiyo pande ya chini. Lakini kwa hiyo mataa ambayo umeniongezea najua tutafanya kitu. Mimi sina mengi ya kusema. Niseme tu wakati wa siasa bado. Tumekuwa tukipigwa wengine juu ya maendeleo. Na wakati ulitukalisha chini kwa hii mkutano uliotufanyia juzi, mimi nimeanza kuona matunda yake. Na najua ikifika next year kama saa hii sisi tutakuwa kwa barabara tukiruka. Na tutakuwa tunaruka kwa sababu tutakuwa tunajua scorecard yetu ambayo tuliahidi Wanjiku itakuwa imefanyika. Mimi uliona kamati ya roho chafu. Nilikuwa MCA wa kwanza wewe kupea hospitali. Lakini uliona vile walinifanya mpaka nikaenda kwa PS huko juu kwa Belliot Kipsang kwenda kujitetea. Hii ni kwa ile frustration ambayo hawa watu ambao hawataki maendeleo wenye Odhisa anasema wanaona barabara inawekwa wanakimbia wanaanza kufanya. Lakini nashukuru kwa sababu kuna mwangaza mahali upande wa kununua shamba. Kuna mtu ametoa shamba yake na waziri wako aliniambia Friday anakuja kuiangalia. Mimi hiyo ukinitimizia Your Excellency, na hizi barabara ambazo nimeacha zikipimwa hata saa hii, mimi governor, hiyo ukinifanyia sitakuwa na maneno na wewe. Na niseme tu nikimalizia, ni kwa sababu saa hii mimi nimezeeka. Mimi saa hii nimezeeka. Ningekuwa kijana ningezaa mtoto na niite Wamatangi, si ndio? Lakini nimezeeka. Kwa hayo mengi na machache, Mungu akubariki na akutendee mema. Kwa ajili ya masaa, wacha niite Mheshimiwa Mboro wa Kameno aweze kuja na kutusaidia, kutusalimia na atujulishe waheshimiwa ambao wametembea nao. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Imbala. Watu wa Kahawa Sukari na Kahawa Wendani, Mungu ni mwema. Si unipungie za hewa hivi. God is good. Watu wa Kahawa Sukari na Wendani, mnakuanga roho juu hivyo, mnakuanga na sukari hivyo, nyinyi hamnunuangi uoga. Na mimi nawauliza, huyu gavana mnamuona aje? Wamama hoye! Huyu gavana ako sawa? Mnampenda kabisa? Mnamuona tufanye hivi hivi hivi, ati tufanye hivi? Huyu gavana mnakumbuka mlimchagua senator, mkamchagua senator mara ngapi? Wanasukari hoye! Huyu gavana mlichagua senator mara ngapi? Na gavana mtamchagua mara ngapi? Gavana Kimani Wamatangi, mimi ninataka nikupongeze. Kama vile Mheshimiwa Esther Gathogo amesema, you are the only governor Kenya mzima unakubali kutangamana na watu. Neguo kana tiguo? Si tulikuwa hapa juzi tukawaletea basari zingine. Gavana, zidi kuhudumia watu wa Kiambu.
Na mimi ninataka niseme hivi. Kuna wale watu ambao wanadharau huyu gavana. Kuna watu ambao wanasema huyu gavana ati hatoshi mboga. Si mnawajua? Na mimi gavana, niruhusu niulize hawa watu wa Kahawa, ndio tuulizane, je, ni ungwana ama sio ungwana? Si ni nyinyi mlichagua gavana Kimani Wamatangi? Juzi mumeona gavana amehudhuria kwa heshima, anaenda mazishi hapa Kikuyu. Si mliona hiyo mambo? Mliona ile upuzi ilifanyika kule? Ati mtu anasimama anasema ati gavana azuiwe kuingia kwa mlango. Ati mtu anasimama anasema gavana yule tulichagua ati hataongelesha watu wake wa Kiambu. Ati mtu anasimama anasema ati gavana wa hapa Kiambu atatambulishwa na gavana wa Embu. Nyinyi mnaona hiyo si ni madharau? Hiyo si ni madharau? Huyu gavana wa Kiambu ati anatambulishwa na gavana wa Embu. Mimi nilijiuliza, kwani jogoo wa mjini huwa anawika kijijini? Sisi tunasema hivi, wale ambao wako na madharau kwa gavana Kimani Wamatangi wajue sisi watu wa Kiambu tutaheshimisha huyu gavana Kimani Wamatangi 2027 kumpatia kura zetu. Tumesikizana watu wa Kahawa? Na nyinyi watu wa Kahawa msisahau, mtasahau. Mtasahau ile mara gavana amekuja hapa kwenyu. Mtasahau ile kazi gavana amefanya hapa kwenyu. Huyu gavana mnaona hapa kwa miaka 3 ametujengea ECDs 312 Kiambu mzima. Huyu gavana mnaona hapa huu mwaka amepeana kandarasi ya ECDs 178 tumalize kazi ya ECDs. Huyu gavana mnaona hapa amejenga hospitali 6 za level 4 hospitals hapa Kiambu. Huyu gavana mnaona hapa amejenga hospitali 26 za level 3 hapa Kiambu. Huyu gavana mnaona hapa anapeana bursaries mara 5, milioni 500 hapa Kiambu. Huyu gavana mnaona hapa amejenga masoko zaidi ya 15 hapa Kiambu. Huyu gavana mnaona hapa amejenga bus park zaidi ya 10 hapa Kiambu. Na mimi ndio ninawauliza nyinyi watu wa Kahawa, mtasahau kazi ya huyu gavana? Na mukuriganirwo? Mtasahau? Na huyu Thispa mnamuona aje? Ako sawa? Na huyu mheshimiwa Imbala mnamuona aje? Ako sawa kabisa. Kwa hivyo hao viongozi wote watatu tumewaomba kwa heshima, mkiheshimisha gavana Kimani Wamatangi, hata hao msiwasahau. Si ni kweli? Wamama hoye, mlikuwa mmekula lunch? Bado hamjakula? Na vile mko na nguvu, na mkikula je itakuwa aje? Na chai mlikuwa mmekunywa? So chai hamukukunywa, lunch hamjakula, na chai ya saa 10 inafika hapa. Na mimi mkiangalia huyu mdosi wa kaunti, mnaona kama atashindwa na hiyo kazi? Si huyu gavana ako sawa? Si anakujanga amejipanga? Leo gavana, na mimi huwa ninaambia hawa watu wakikuona, ukiona gavana pahali popote, unapiga simu nyumbani, unawaambia wamwage githeri leo. Leo hatuwezi kula githeri. Wewe unaweza kubali gavana akiwa hapa uende ukule githeri? Hiyo si ni makosa kubwa sana? Kwa hivyo tupige simu nyumba, waambie githeri waweke ka. Leo lazima gavana atupa. Mko tayari kupangwa na gavana? Na nyinyi mtampanga. Kwa hivyo sisi wote ni watu wa mipaa. Sasa wacha tusalimiane salamu zetu za Kiambu. Niguo kana tiguo? Na mugeithanie ta andu maiga githeri gĩitwo. Sawa sawa. Mwarehe itherũ tũkuga gĩthambio. Nĩ mwanyita ũguo? Ndaiga harambee ya mbere ũnjĩre Wamatangi. Ndaiga ya kerĩ ũnjĩre tano te. Tumekubaliana Wamatangi ni tano tena. Haya basi, harambee.
Harambee! Wamatangi tunasema ni tano tena. Kwa heshima yako Mheshimiwa Governor, kuna waheshimiwa ambao wamekuja na sisi, na mimi nishukuru hawa MCAs wa Kiambu wakikuja. Hawa MCAs wa Kiambu walikuwa wameambiwa ati wafukuze Governor Kimani Wamatangi. Hawa MCAs walikuwa wameambiwa ati wasipee Governor Kimani Wamatangi amani. Lakini kwa sababu hata wao wanataka tuendeleze Kiambu, wakasema wanasimama na governor. Si tuwapigie makofi? Si hawa MCAs wako sawa? Kwa hivyo kwa heshima, members of County Assembly,
Chairman Welfare Wave na Chief.
Mheshimiwa tafadhali, huyu mheshimiwa si mnaona vile ako sawa? Si huyu ni kijana mzuri? Si ako sawa kabisa? Huyu anaitwa Mheshimiwa Wanyoto kutoka kule Githunguri. Ile shida tu moja ako nayo, hananga mtu. Si tumtafutie hapa? Kama Udhisa kona watatu, huyu kweli atakosa moja? Asante sana mheshimiwa. Huyu mheshimiwa rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Moses kutoka Githofokoni. Huyu anaitwa Mheshimiwa Ngaruya kutoka Ngesha Tigoni. Huyu anaitwa Mheshimiwa wa Matunda kutoka kule Kiambaa. Huyu anaitwa Mheshimiwa Esther Irongo kutoka Juja. Huyu anaitwa Mheshimiwa Esther Nyaga kutoka Thika. Huyu anaitwa Mheshimiwa Sheila Gathoni kutoka Ruiru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Monica Keguru kutoka Gatondo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Alice kutoka Thika, kutoka Kikuyu. Huyu anaitwa Mheshimiwa wa Jikoa Jubilee kutoka Kiambaa. Huyu jamaa ni jamaa wa nguvu sana, si mnamuona? Watu wa kutoka kule Lari Kirenga walisema watachagua huyu jamaa vile alivyo. Cha kushangaza zaidi, walimchagua akiwa independent candidate. Si hao ni watu wa ajabu? Walisema wathe tigwika atia? Anaitwa Mheshimiwa Kinyanjui kutoka Lari Kirenga. Huyu naye ni mama shujaa wetu kutoka kule Kiambu, kutoka Kabete, anaitwa Mama Yo. Ati anaitwa nani? Huyu mama si mnaona amekomaa? Si mnaona ako sawa? Huyu mama ni shujaa wetu na ni rafiki sana wa Gavana Kimani Wamatangi. Huyu kijana mwenzangu anaitwa Mheshimiwa Cedric kutoka Ikino. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Mkuu kutoka kule Bibirioni. Huyu jamaa mnamjua? Huyu jamaa mnamjua? Na si ni jirani yenyu hapa? Anaitwa Mheshimiwa Coaches kutoka Gitothua. Tumpigie makofi. Your Excellency, kwa ruhusa yako, kuna chairman wa welfare na chief. Mheshimiwa Odhis ameniambia nyinyi nikiwasahau itakuwa bala. Chairman na chief wa welfare, tafadhali simameni mpungie watu hewa. Asanti. Si hao wazee ni wazee wazuri? Si wako sawa kabisa? Asanteni sana. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Odhis, na nyinyi watu wa Kahawa Sukari, Kahawa Wendani, si tulisema tunapenda governor? Si mlisema mnapenda Mheshimiwa Governor Kimani Wamatangi? Na si tumesema leo anapanga kazi, acheze kama ye. Harambee! Harambee! Kwa heshima na taadhima, Your Excellency, nikukaribishe ili uweze kunena na watu wako.
Asante, asante. Tukae chini. Haya, wana Kahawa Sukari hamjambo? Wana Kahawa Wendani hamjambo pia? Bwana Yesu asifiwe.
Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu kila mahali ambapo mtu hapo. Asanteni sana. Ati mmesema mlikuja saa ngapi? Saa ngapi? Saa 2. Kutoka saa hiyo saa 2 Odhis alikuwa hapa na Imbala alikuwa hapa. Waliwapanga hata maji ya kunywa hawajapanga, walikuwa wanagojea Wamatangi na nyinyi mkakubali. Sasa basi mnashindanga nao, mnashindanga na Odhis. Kwa hivyo yeye amelipa deni yake na huyu Imbala amelipa deni yake, bado hajalipa. Kwa hivyo hata wakati mimi nalipa yangu walipe yao, ama ni aje? Si ndio? Si kila mtu anabebanga msalaba yake. Aya, sawa sawa. Otherwise si mko sawa? Mimi naona leo mmechangamka sana, ama ni kufurahia vile leo tumefika hapa. Asanti, nataka nimshukuru mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Odhis Power. Unajua Odhis ni jamaa mzuri. Si nimewambia mambo ya Odhis mara mingi. Odhis ni jamaa wa maana. Na ile kitu mimi niliwaambia napendea Odhis ni kitu moja tu. Odhis anasemanga mambo vile yalivyo. Hata kama iko namna gani, yeye anasema kama ni mbaya ni mbaya, ama namna gani. Tena ya pili, Odhis anajua kujipanga mzuri, anakuanga jamaa anakama kama mjaluo wa ukweli, ama namna gani? Mnaona ameng'ara namna gani? Sasa anakuanga ameng'ara mzuri, kashati yake anakuanga anatengeneza, inapigwa pasi, katroza kako sawa sawa na kakiatu kana shine. Na uzuri naye anasema anataka Kahawa Sukari pia ishine namna hiyo, ama namna gani? Sasa kwa hivyo huyu jamaa huyu Odhis wetu tunakaa na yeye, na mimi nimepanga kazi na Odhis. Sasa naye naona ameleta lete mpaka Imbala, na Imbala naye amekuwa sawa sawa, ama namna gani? Hata kama Imbala naye ni kijana mchanga mdogo, lakini pia naye kazi ameshika sawa sawa, ama namna gani jameni? Kwa hivyo nataka niwaambie hao jamaa wawili, mimi tutafanya kazi nao. Tumepanga kazi ya hapa Kahawa Sukari na kazi ya Kahawa Wendani. Hiyo barabara yenye Odhis Power ameuliza hapa, hii hapa Baringo Road, barabara hizo zingine tumepanga naye karibu barabara zingine 7, tutafanya vile tulifanya hata hizo zingine. Na nimemwambia hatutamaliza wiki 3 kabla tujaanza hii ya Baringo Road. Kama hiyo ndio anaogopa sana sana, tutaanza na hiyo alafu tuende kwa hizo zingine. Ndio sasa basi yeye akikaa nyumbani anakula chakula inafika kwa tumbo. Nimeona ameanza kukua na wasiwasi ati mnaweza kutuma yeye nyumbani, shauri hiyo barabara. Hiyo nitatengeneza. Ya pili, mjue hapa Kahawa Sukari tulipanga na yeye, nimesema hapa hakuna mahali utatembea Kahawa Sukari tena uwe unapatana na giza. Nimepanga mataa mzuri ya kila kona ya sola ambaye tutawawekea kutoka ile wiki, wacha hiyo wiki ingine. Tunaangalia kama ni barabara ile ingine zote tunaweka hapa mahali ambapo tumesimama. Tulisikilizana hapa mahali watu wetu wa matatu wanabebea, wananchi wanafanya kazi yao hapa. Mimi nitakuja nitanyorosha hii mahali mzuri tutengeneze, alafu watu wetu wakae mahali safi. Ama namna gani jamani? Tukitengeneza alafu nimesikia unajua siku ile Odhis alichaguliwa, alinipigia simu saa 8 ya usiku akiwa ako Nakuru, akaniambia huyu gavana wangu, tafadhali jaribu ukimbie huko Kahawa Sukari. Namuuliza nini? Ati ofisi yangu imebomolewa mpaka na choo ya wananchi zote zimebomolewa usiku. Sasa saa hizo nikajaribu kuitana hapa, lakini wenye tuliita hawakufika haraka haraka. Sasa mimi nitahakikisha kwamba tumewarudishia choo ya raia hapa ile inayofaa. Na kwa vile nyinyi mnajua mimi mambo ya wizi nilikataa, ama namna gani jameni? Na saa zingine mkisikia tu Wamatangi anachapachapwa kidogo, ninachapwa shauri ya hii mambo ya wizi, kusema hakuna wizi wa mali ya umma na ardhi ya umma. Sasa mimi hapa nilisema unless nione stakabadhi za ukweli kulingana na zile record zetu, na huyu chairman wetu wa community walikuja kwangu wakiwa na kamati yao yote, na wakaniambia ya kwamba hapa tuna shida kwa vile mahali nimejenga hospitali yenu ya hapa Kahawa Sukari na imeisha, ilikuwa imenyakuliwa na watu wamekataa nayo. Niliingia hapo nikasema Tunahudumia wananchi, tunajenga hospitali, sasa tumemaliza. Hapo tumesema kwa hiyo uwanja nitaenda tuwajengee ofisi yetu mzuri ya chief, tujenge mahali mzuri ya administration. Alafu hapa tutatengeneza mahali ya umma ambayo inakuwa ni bus park yetu hapa ya watu wakiwa wanasafiri. Tuhakikishe ya kwamba kama ni mahali hapo kuna choo nzuri, hapo hiyo choo inatumika ni ya umma. Kwa vile kama mali ilikuwa ni ya wananchi, hata kama ni miaka 30 imeisha, bado ni ya wananchi. Ama namna gani jameni? Na unajua mimi nilisema kwa vile mlinichagua nikiwa sina mambo makubwa. Sasa sitaki ati nijifanye nikifika hapa ati ninakuja kupanga na watu ati nikatie kidogo na mimi nijenge flat ati nikule yenu. Wacha nitafute yangu kwa jasho. Ama namna gani jameni? So sasa hiyo tutafanya. Hapa unajua Odhis anakuanga tu na shule moja. Shule moja tu ile ya Ndiini. Aliniambia nimjengee shule ya watoto ile ya ECD, nikajenga na nikamaliza. Huyu Imbala naye ako na shule moja ile tu ile yetu hapa ya Wendani ile, naye akaniambia nimjengee shule nikajenga. Sasa ile mpango tumepanga kwa vile hapa hakuna shule nyingi na kuna watoto wengi. Hapo kwa shule ya Imbala nimeongeza shule ingine, tutaongeza tena ECD ingine. Hapa kwa Odhis tena naye tutaongeza ingine, ndio watoto hapa wasomee mahali moja. Tuko sasa jameni na hapo? Alafu tena kutoka hapo tupige hatua mbele. Vile Odhis amewaambia mambo ya maji, hata hapo kwa Imbala ni same. Tulisema hapa mambo ya ile shida ya maji ya wananchi wetu tunamalizana naye. Maji tuling'ang'ana ikafika mpaka hapo. Mimi ndio nilianzisha hii kesi yenu ya kuhakikisha kwamba tumelete maji kutoka ile inatoka huko mahali kunaitwa Karemeno ifike hapa, na tukakataa ya kwamba maji ipitishwe hapa, isemekane imepelekwa Nairobi na nyinyi hamna maji. Sasa najua maji inapatikana na wachache ambao hamna maji, tutahakikisha kwamba mifereji na maji imewekwa kwenu. Ya nne ni hii mambo yetu mnaona ya sewage. Na hapa mnajua mbeleni hapa imekuanga ni aibu kubwa sana. Ati watu wanaishi kwa manyumba mazuri ya kifahari, watu wengine wanafanya kazi kwa bidii na hata sewage ilikuwa inamwagika kwa barabara. Nikahakikisha kwamba tumeleta hii watu yetu ya Rujuesco tukapatia pesa, wekeni sewage. Sewage sasa imewekwa na tutahakikisha kwamba imefika kwa kila mtu. Mambo machache ambayo yanabaki tunapangia na hao wangwana wawili. Ile kitu tu nitawaambia vile tukiwa pamoja, mimi Odhis tukiwa na huyu Simiyu, ya kwamba nyinyi mtupatie muda tu kidogo ya ile mambo imebaki. Mumesikia nimetangaza kwa sauti kubwa kama gavana wenu ya kwamba kitu moja ambaye sitakubalisha hii kaunti yetu ya Kiambu wakati huu ni watu kuja kutuletea siasa ama sisi tukue wajinga. Ati wakati wa kazi munaenda siasa, munapiga siasa, watu wenu wako jaa. Ukirudi hapa unapata watu wale walikuchagua vile walivyokuwa ndio walivyo. Na wewe umekuja hapa kazi yako ni uongo, kazi ya mdomo, kazi ya kupiga siasa huko, ukifikiri ati kuna watu wa kudanganywa. Niwaulize nyinyi watu wa Kahawa Sukari na Kahawa Wendani, mara hii mwaka huu wakati tunaenda uchaguzi wa 27, mutakubali kufanya wajinga vile mmefanya mbeleni? Nimugetekera gukuo uria mukuagwo tene tene ta irimu. Ati tunachagua watu, mkichagua watu macho na siku hiyo, alafu watu wanapotelea kule mandege kusafiri ng'ambo, kutafuta madeals, kutafuta mashamba, alafu ikikaribia uchaguzi ndio ule jamaa mlichagua hamjaona, hamjaongeleshana na yeye hata siku moja. Alafu ikikuja wakati hiyo ndio mtu amekuja amevunja vunja kamia mia. Kujeni hapa, shika kamia, shika kamia. Siku hiyo ndio wanaendanga Nairobi kutafuta wale watu wa kuimba manyimbo kubwa kubwa. Wanakuja hapa wanaimbia nyimbo. Lakini ile na nyinyi watu wa Sukari na watu wa Wendani, moja ile horo ama. Nataka kusikia kwa ukweli kutoka kwa roho zenu. Nema kana nemugetekera kuhenio ringi. Mtadanganywa tena. Unajua mimi nashanganga sana ati tunakuwa hapa tunaumia kila siku na nyinyi, tunatafutia watoto basari, tunapiga laini hapa, watu wengine wanaenda nyumba. Nyinyi mnakumbuka kuna siku mzee amekufa pale akiwa anatafuta basari ya mtoto, anakanyangwa na watu. Badala ya watu kufikiria ni vipi tutaongeza hii basari itoshe kila mtu. Sasa tukikaa kidogo unapata ile uongo. Mimi haki, mimi nikipata mara hii mmekubali kudanganywa, nitasikia huzuni sana. Kwa vile mnaona sisi tumejikaza ama namna gani, tunajaribu kujikaza. Mimi nawaambia kama gavana wenu, mimi sina wasiwasi.
Saa zingine hata mkiona mimi nimenyamaza, msifikiriange na nyamaza kwa ujinga na sio muoga. Tuko pamoja jameni? Hapana, lazima ufanye kazi na akili, ama namna gani jameni? So wacha hii watu wanafanya hii mambo wanafanya fanya hii ya madharau ya nini, mambo mingi, wacha waendelee. Yangu ya muhimu ni kwamba nikikuja 2027 tunaulizana na nyinyi maswali. Hospitali tumejenga imemalizika, iko sawa sawa, mnasema ndio. Niwaulize barabara tumetengeneza ziko sawa, mseme ndio. Tumeweka mataa, tuseme ndio. Basari ile mumekuja kuchukua leo, basari ile mwagira, mjue kwa hii kaunti yetu ya Kiambu sisi ndio namba moja kwa nchi ya Kenya mzima. Kwa vile basari mumenipa kazi ikiwa inapatianwa basari ya 100 million mara moja kwa mwaka. Mwaka uliopita nimeongeza hiyo basari imefika 500 million. Mwaka huu nimeweka basari 750 million, mara saba ya ile ilikuwa. Na ndipo mtaona saa hizi hakuna mtoto hata mmoja wa hii kaunti ya Kiambu, kwa watoto wote ambao tunapatia basari mara tano kwa mwaka, hakuna mtoto anapata basari iko chini ya shilingi 5,000 hata akiwa ni nani ama nani. Nilipanga, tumesema ya kwamba kwa hii kaunti yetu hakuna mtoto hata mmoja ambaye ni mtoto wa single mother ama single father akienda shuleni ya boarding atapata basari chini ya 10,000. Na kama ukipata na wako wako huko, urudi hapa kwa Odhis, urudi kwa Imbala, nitahakikisha umeongezwa. Kama mtoto wako boarding upate 10,000, mtoto aende asome, kama wewe ni single mother ama single father. Nilisema mtoto ya yatima ambaye hana baba ama mama akienda shule, huyo mnipatie, nitasomesha mpaka amalize university bila kumuuliza swali. Ndio tuseme tunatengeneza hii kaunti yetu. Nyinyi mnajua watu hapa Sukari, miaka 2 ambayo mumenichagua, miaka 2 tu nilipata hapa kwa mashule yetu yote mzima kwa kaunti, mashule 524, hakuna hata moja ilikuwa imejengwa shule ya watoto. Miaka 2 nimejenga mashule 312 na kumaliza. Mwaka huu ninajenga mashule 178 nitamaliza Disemba. Hivyo ni kusema tukifikia mwezi wa 4 next year nimemaliza mashule zote. Munaelewa ya kwamba watoto wetu, ciana cianyu, mtoto yote ambaye anaenda kwa shule hizo nimejenga, kila siku watoto 60,000. Hakuna mtoto ambaye hakunywi maziwa siku ya Alhamisi, hakuna mtoto kila siku hakuli mayai, na hakuna mtoto kila siku hakunywi uji ya vitamin. Mnajua kwa hizo watoto wote 60,000 kwa hii kaunti, wote nimewanunulia vitabu za mwaka mzima ziko kwa shule. Tuko pamoja jameni? Yes. So sasa mimi napanga mambo ndio hii kaunti yetu ikuwe mzuri. Kwa hivyo najua tutaendelea mzuri na kazi iwe sawa sawa. Sasa si mumeona hawa wadosi wengine hapa wako hapa, pigieni Esther makofi. Si Esther amefanya mzuri kututembelea, na Waiganjo mpigieni makofi. Sasa tunasema tunatembea pole pole mpaka mwaka wa 2027 ndio tunaanza kuchapa siasa, ama namna gani jameni? Tukienda namna hiyo sisi tutakuwa werevu kwa vile hii kaunti yetu itaendelea. Kwa hivyo sasa vile nyinyi mmesema ati leo mmejiandaa kutoka asubuhi hamjakula na hamjapangwa na mtu yeyote. Sasa mwache niwapatie cheki ya basari alafu tupangane, ama namna gani? Sasa wewe lete cheki ya basari hapa tuone. Haya. So cheki yetu yote ya basari hii ni ya sukari na ndani imechanganywa. Haya, cheki zote za Kahawa Sukari ndio hizi hapa, ziko hapa. Haya. Na niko na cheki moja hapa ya shilingi 30,000 ya watoto ambao wanasoma Githurai Mixed Secondary kutoka hapa Sukari. Kuna mzazi hapa ako na mtoto ambaye ako Githurai Mixed Secondary. He muciari wina mwana uthomaga Githurai Mixed wi haha. Haya, wapi kamati ya basari ya hapa Sukari? Haya, kujeni hapa. Okay, wapi wanakamati wa Sukari? Haya, tuangalie hapa. Nimesema hakuna mtoto yeyote anapata basari iko chini ya shilingi 5,000. Sasa wewe mwanakamati wa basari, angalia watoto wote nimepatia basari ndio hawa. Utasema kama kuna mtoto yeyote umeona amepata pesa iko chini ya shilingi 5,000.
Hii ni Githurai Mixed Secondary School.
Niko na watoto sita na kila mtoto ako na 5,000.
Haya, sawa sawa. So cheki zote ashika hapa tupigwe kapicha na nyinyi wengine wanakamati. Wazazi wapatiwe basari waende nazo nyumbani. Ama namna gani jameni? So kila mtu leo endeni na cheki zenu za basari ndio watoto warudi shule. Lete ya Kahawa Wendani. Haya, cheki tena zote za Kahawa Wendani ndio hizi. Wapi wanakamati wa kamati ya basari ya Kahawa Wendani? Msimame hapa tu, habari. Ashika hapa kwanza. Alafu niko na cheki moja hapa ya Kahawa Wendani wenye wanasoma Kahawa Garrison Secondary. Kuna mzazi ako na mtoto hapa Kahawa Garrison? Kama uko naye kuja basi. Niko na cheki ya 60,000 ya 60,000 hapa ya watoto. Watoto wenye ninalipia kwa shule hiyo ndio hao wote. Nimesema hakuna mtoto ambaye anapata pesa iko chini ya shilingi 5,000. Sasa nyinyi angalieni muone kama kuna mtoto ambaye amepata pesa iko shilingi chini ya 5,000. Umeona? Angalia.
Wacha nishukuru mheshimiwa, kwa maana kwa kila mtoto hapa kila mmoja amepata 5,000 na shukrani kwake na pongezi kwake.
Yes.
Mungu azidi kumbariki.
Asante. Sasa nyinyi mshike hapa hivi tupigwe kapicha hapo. Haya, chairman na wengine, kapicha ya ushahidi ya kwamba check zilifika. Asante. Okay, sasa wapi mwenye shika hizo? Wazazi wote ambao wamekujia check hapa za Kahawa Wendani, muwapatie check waende nazo nyumbani. Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania twĩ hamwe mwaiga 2027 mwe hamwe na ithuĩ, mutasimama na sisi hiyo 27 ikikuja, ama mutafika katikati tena muyumba yumbe, mutasimama na sisi. Asanteni sana, tunasema Mungu awabariki, awatende vyema. Wacha huyu jamaa tuambie vile tutapanga hiyo kazi. Asanteni.
Tufanye hivyo gavana, tumwambie asante. Na watoto wasipofanya hivyo, chukua tu hivyo ndio kwa sababu ya media. Umechukua vizuri. Pia gavana, asante hivyo, mwambie sawa sawa. Thank you, thank you. Basi naomba mchungaji akuja tufungie na maombi. Sasa ndio mwambie vile tutafanya. Mchungaji karibu hapo. Oh, sawa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Wananchi wa Kahawa Wendani na Sukari, Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency Governor, asante sana kwa ajili ya msaada mkubwa kwa wazazi. Majina yangu naitwa Apostle.